Habari mpenzi mtazamaji, karibu katika channel yetu pendwa. Mimi ni Ima the Seeker wa MJ TV. Fuatilia mfululizo wa video hizi ili uweze kujifunza na kujua jinsi ya kuedit videos kiprofessional zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment text au maandishi kwenye VSDC.
Unatakiwa uje kwenye editor, then add object, then unaenda una select text, then unakuja una select tena text, then una press okay. Then kitatokea kialama kama msalaba ambacho utatakiwa udrag, then kitatokea kiboksi ambapo ndani yake ndo unaweza kuweka maandishi. So kwa mfano tunataka tuandike Mungu ni mwema. Kwa hiyo utatype tu Mungu ni mwema. So hii sehemu ya juu hapa ndo utaitumia kwa ajili ya kuedit text yako. Kwa mfano ulikuwa unataka ubadilishe rangi ya text yako, labda tuifanye iwe labda njano. Kwa hiyo utakachotakiwa kufanya ni kuhighlight hii text yako, then utakuja hapa juu kwenye sehemu iliyoandikwa text color, then utachagua hiyo rangi ambayo unaitaka, kama ni njano, njano hii hapa utaichagua tu, na moja kwa moja utakuwa umeweza kubadilisha rangi ya text yako kuwa njano. Na kama kwa mfano unataka kubadilishe kuyafanya haya maneno yako yawe makubwa zaidi, kwa hiyo utakachotakiwa kufanya ni ku-highlight hiyo text yako, then utakuja hapa sehemu ya juu, sehemu ya font size, okay, hapa then utakuja utabonyeza hiki kimshale hiki, then utaweza kuadjust font size. Let's say tunataka tufanye maneno yetu yawe makubwa kidogo. Kwa hiyo utakuja tu utachagua namba kubwa hapa, okay, labda 72. Chagua 72, utakuta kwamba maneno yako yameongezeka, yamekuwa makubwa. Na kama ukitaka yawe makubwa zaidi, utachagua namba kubwa zaidi, labda 144, utaona maneno yako yameongezeka. Na kama unavyoona maneno yetu yamekatwa. Kwa sababu gani yamekatwa? Kwa sababu hiki kiboksi hiki hakitoshi. Okay, maneno ni makubwa na kiboksi ni kidogo. Kwa hiyo hiki kiboksi pia unaweza kukiongeza tu. Utakuja tu utaiselect hii text yako hapa kwenye timeline. Hakikisha hii text yako imekuwa selected hapa kwenye timeline, alafu utakuja utaadjust tu hiki kiboksi. Utakuja hapa pembeni ya iko kiboksi kama nilivyofanya, na mouse yako itabadilika, itakuwa kama hivyo, na utaweza kudrag tu hivi. Kidrag tu hivi utaona kwamba box yako ina expand na maneno yako yana fit. Lakini pia hii text unaweza kaibadilisha. Let's say unataka maneno yako yakae hapa katikati kabisa. Kwa hiyo utakachotakiwa kufanya ni ku click tu haya maneno yako, na unavyoona kama alama ya msalaba hivi imetokea, na hiyo ndo alama ambayo inaashiria kwamba unaweza ku drag text yako. So utaweza ku drag hayo maandishi yako yakae sehemu yoyote ambayo wewe unapendelea. Na kama unaona haya maandishi ni makubwa sana, unataka uyapunguze kidogo, pia ni rahisi, mbinu ni ile ile tu. Utakuja uta highlight maandishi yako yote, then utakuja hapa kwenye font size utapunguza kidogo ili maandishi yako yaweze kuenea kwenye screen. So labda unaweza kuweka namba ndogo kidogo, labda 96, na maneno yako yameweza kutimia kwenye screen. Lakini pia unaweza kutype namba yako wewe mwenyewe ambayo unaitaka, namba yako ya font size. Let's say wewe mwenyewe akilini mwako unasema mimi maneno yangu haya nataka yawe na size ya 50. So utakuja tu hapa, utabadilisha tu namba hii, utatype 50, alafu utapress enter kwenye keyboard yako na maneno yako yatakuwa 50. Lakini pia kama unataka kubadilisha font style ya maneno yako, utakuja tu hapa sehemu ya juu. Yaani hapa ndio sehemu ambayo unaweza kutumia kwa ajili ya kuedit kila kitu kwenye text yako. So kama unataka kubadilisha font style, utakuja tu hapa juu hapa, okay, kwenye font face. Kwa utabonyeza tu hiki kimshale hapa na utaweza kubadilisha font style kuwa font style yoyote uipendayo.
Lakini pia kama kuna font style ambayo unaijua inaitwaje, utaweza tu kuitype hapo. Kwa mfano mimi napendelea font style moja ambayo inaitwa Mont Heavy. So utakuja tu sehemu ya hapa na utatype hiyo font yako. Kama ni Mont Heavy utatype tu Mont Heavy. Lakini pia imeshatokea tu hapa, ametuletea hapa. Kwa hiyo utaiselect na utakuwa umeweza kubadilisha font style yako moja kwa moja kama hivyo. Lakini pia kama ulikuwa unataka maneno yako yawe na background color, maneno yako yawe na background color, utakachotakiwa kufanya ni ku highlight hii text yako. Uta highlight text yako, alafu utakuja huku juu kwenye sehemu iliyoandikwa brush color. Hii ndo sehemu ambayo unaweza kutumia kwa ajili ya kuedit background color. So labda unataka background ya color yako iwe white. By default background color ni white. Sema hapa ionekani kwa sababu ya opacity. Opacity ipo chini sana. Kwa hiyo utakachotakiwa kufanya ni kupandisha tu opacity, na jinsi ya kufanya hivyo ni kuja hapa kwenye brush color, na kama unavyoona opacity ni 0, kwa hiyo utatakiwa uiongeze opacity iweze kupanda. Na kwa mfano tumeweka opacity 15. Ukija tukirudi kwenye maandishi yetu utaona kabisa kuna kama karangi fulani hivi cheupe cheupe kinatokea nyuma ya maandishi yetu, na hiyo ndio brush color. Lakini pia tunaweza tukapandisha mpaka juu kabisa uone itakavyokuwa, itakuwa nyeupe kabisa kwa nyuma. Pandisha mpaka juu kabisa, kama unavyoona background color yetu ni white, na hapa haionekani vizuri kwa sababu maandishi yetu yana rangi ya njano. So kwa mfano tungefanya maandishi yetu yawe na rangi nyeusi, maandishi yetu yawe na rangi nyeusi, utaona vizuri, itakaa vizuri zaidi. Kama unavyoona, Mungu ni mwema, na background color yetu ni nyeupe. Lakini pia tunaweza tubadilisha hiyo background color tukaifanya iwe blue na kadhalika. So utakachotakiwa kufanya, uta highlight ya maandishi yako, utakuja hapa kwenye brush color na utachagua rangi uipendayo kwa ajili ya background. Labda kwa mfano tumesema tumeamua background color yetu iweze kuwa blue. Kwa hiyo utaselect tu hapa rangi ya blue, na ukirudi kwenye maandishi yetu utaona background color imebadilika, imekuwa blue. Lakini pia kuna kitu kingine hapa kinaitwa contour color. So hii sehemu ya contour color inatumika kwa ajili ya kuongeza tu urembo kwenye text yetu. Kwa mfano tukifanya contour color yetu iwe nyekundu, halafu tukaja tukaadjust value yake sehemu ya hapa hivi, tukafanya labda value yake iwe 6. Si unaona kabisa text yetu inabadilika, inakuwa nzuri kidogo. Basi hiyo ndio kazi ya contour color. Lakini pia tunaweza tukabadilisha ikawa rangi nyingine. Kwa mfano tunaweza tukaibadilisha ikawa rangi ya njano, ikawa rangi ya njano. Tunaweza tukabadilisha tena ikawa rangi ya kijani na kadhalika. So kwa mfano ndio hivyo, umesha type kwa maandishi madogo na unataka uyabadilishe hayo maandishi madogo yawe maandishi makubwa. Huna haja ya kufuta na kuandika upya. Unachotakiwa kufanya ni ku highlight tu hii text yako. Okay, uta highlight kama hivyo, then baada ya hapo utakuja hapa sehemu ya juu ambayo tunatumia kwa ajili ya kueditia text yetu, alafu utaenda kwenye sehemu iliyoandikwa all caps, sehemu yenye TT zote kubwa ambayo ni all caps. Kwa hiyo ukibonyeza tu ile, moja kwa moja maandishi yako yatabadilika na kuwa herufi kubwa. Lakini pia ukiona maandishi makubwa hayapendezi na unataka urudishe yawe madogo, basi ni kazi rahisi tu kwenye VSDC. Utakuja tu hii sehemu ya pembeni yake iliyoandikwa small caps. So utakuja hii sehemu ya pembeni yake iliyoandikwa small caps, na ukiselect tu moja kwa moja maandishi yako yatabadilika na kuwa herufi ndogo kama mwanzo. So kwa ufupi, hivyo ndivyo ambavyo unaweza ku add text pamoja na kuedit text kwenye VSDC. Kama unavyoona kuna vitu vingi tu hapa ambavyo hatujaviongelea, lakini tutaendelea kufundishana tu taratibu kwenye episodi zinazofuata. Asante kwa kutazama episodi hii na nakukaribisha kutazama episodi inayofuata, Episodi ya 5.